Ninachoweza kusema ni umuhimu wa maonyesho haya ya Nanenane. Lengo la maonyesho haya Nanenane ni kutoa fursa kwenu wakulima, wafugaji, wavuvi, wana ushirika, lakini pia wajasiriamali na wale wasindikaji kuja kujifunza teknolojia mbalimbali kutoka kwa wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, ambao pia ni sekta binafsi na wao pia wako hapa. Wataalamu wetu walioko serikalini nao wako hapa, wanakuja kuonyesha umuhimu wa sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, ushirika na ujasiriamali unavyoleta tija kwenye maisha ya kila mtu katika siku zote za maisha yako. Lakini pia siku hii ya leo kwenye maonyesho haya inatoa nafasi kwa wafanyabiashara wadogo kutoa huduma kama vile mama lishe, baba lishe, lakini kuna huduma za malazi, lakini na bidhaa mbalimbali na zenyewe zinakuja kuuzwa kwenye eneo letu. Ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, maonyesho haya ni ya 31 kitaifa tangu kuanzishwa kwake, na yamekuwa na boresho kila mwaka. Lakini nataka niwaambie, mwaka huu wizara zetu na mikoa hii miwili ya Dodoma na Singida mmefanya maajabu makubwa kabisa hapa Nzuguni. Hii ni hatua kubwa kabisa inayostahili pongezi kwenu na wadau wote ambao mmekuja kushiriki kwenye uwekezaji ambao mmeufanya na kuyafanya maonyesho haya ya kitaifa kuwa maonyesho ambayo hakika yamevunja rekodi kwa miaka mingine yote. Binafsi nimefanya ukaguzi wa maeneo machache ikiwa ni uwakilishi wa maeneo mengine yote, na kwa kuwa shughuli hii inaendelea na wadau mbalimbali wanakuja, naomba nitamke wazi kabisa, nimeridhishwa na maandalizi ya maonyesho haya ya mwaka 2024. Dodoma oye! Wizara ya Kilimo oye! Wizara ya Mifugo na Uvuvi oye! Wajasiriamali oye! Wakulima oye! Licha ya maonyesho haya ya mwaka huu, vile vile maonyesho ya kitaifa na kimataifa yanaonyeshwa katika kanda 7 hapa nchini. Kanda hizo ni pamoja na nyanda ya juu kusini pale jijini Mbeya katika viwanja maarufu vinaitwa John Mwakangale. 2, kanda ya mashariki iliyoko mjini Morogoro katika viwanja maarufu vinavyoitwa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia kanda magharibi mjini Tabora, viwanja vya Fatma Mwassa. Kanda nyingine ni kanda kaskazini pale jijini Arusha katika viwanja vya Femi. Lakini kule kanda ya kusini vinafanyika kule mjini Lindi katika viwanja vya Ngongo. Tuna kanda ya ziwa magharibi ambayo maonyesho yako jijini Mwanza katika viwanja vya Nyamhongolo, na kanda ya ziwa mashariki pale mjini Bariadi katika viwanja vya Nyakabimbi. Hizi ni kanda ambazo mwaka huu zinashiriki kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo maonyesho haya kama nilivyosema ni fursa muhimu sana kwa wadau wote katika mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini pia yanatangaza bidhaa zetu zilizoko ndani ya nchi ili wale wote wanaojishughulisha kwenye maeneo haya waweze kupata fursa ya uwekezaji, lakini wapate pia tija kutokana na uwekezaji wao. Naomba nitoe rai kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho haya ambayo leo nayazindua kitaifa nikiwa hapa Nzuguni Dodoma. Muende mkaone maonesho na bidhaa mbalimbali, teknolojia mbalimbali, na leo tumeona vipando mbalimbali, tumeona mahindi, alizeti, kabeji na kila kitu. Nenda mkajifunze namna ya kulima eneo dogo na kuvuna zaidi. Yote haya unayapata kwenye viwanja hivi vyote vya maonyesho hapa nchini.